Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawma nabtushu batshatan kubra inna muntakimun, siku tutakapowashika kwa mashiko makubwa, hakika sisi ni wenye kutesa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii anazungumzia siku ya mwisho, ikiwa na maana kwamba mwanadamu, kimbia namna utakapokimbia, nafanya namna utakayofanya, yale ambayo kwamba unataka kuyafanya yafanye, na mbio zote ambazo kwamba unataka kukimbia kimbia tu, lakini itafika siku ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mwenye kurudi kwake kwa ajili ya yeye kuwa ni mwenye kuhukumu. Kwa hivyo anasema siku tutakapowashika kwa mashiko makubwa, yani hakuna sehemu ya kukimbilia, itabakia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambayo kwamba anajua nini ambayo kwamba atakifanya. Na anasema hakika sisi ni wenye kutesa. Kama kuna mateso mtu ameshawahi yaona, basi Mwenyezi Mungu anajisifia kusema kwamba basi yeye anajua zaidi kufanyia watu ya namna anataka kuwafanyia. Na kwa kweli ukiangalia miongoni mwa mateso ama na matatizo ambayo kwamba mwanadamu huyu yule ambaye kwamba atakuwa ameruhusika kuingia motoni, kwa kweli ni mambo ukiyasikiza mambo mengine hata unachukia kuyasikiliza. Mathalan, wanasema kwamba utakapokuwa ama yule bwana atakapokuwa anaitisha maji, anapatiwa usaha. Sasa ukisikia jambo kama hili unasikia kama linachukiza, kwa sababu wewe unapoangalia mathalan usaha ni kitu ambacho kwamba kinachukiza katika macho yako, harufu yake na kadhalika. Lakini hao ndio maji ambayo kwamba watu watakuwa wanapatiwa. Akiitisha mathalan kama ni chakula, anapatiwa miba. Miba, ukitembea kwa barabarani unaona miba. Wewe niambie miba zitolewe kisha unawekewa kwa haya. Chakula ndio hicho. Na mengine tu mengi ambayo ikiwa unayasikiliza ama ukisikiliza zile aya na kufuatilia, unaona kidogo, unaona kama Mwenyezi Mungu, pengine unasema Mwenyezi Mungu amevuka mipaka, kwa sababu yani yale ambayo kwamba anaahidi kupeana wale watu ambao wataingia motoni, kwa kweli ni mambo ambayo kwamba ni mabaya sana. Kama ni miongoni mwa adhabu za kuchomeka kwa mtu, anakuambia kuna moto ambao kwamba utakuwa unachoma mtu, yani hadi ngozi ina moto ambao kwamba unabambua ngozi. Kuna moto ambao kwamba utakuwa unabambua ngozi ya kichwa. Kuna moto ambao kwamba utakuwa unasiaga mifupa yako. Kuna yani mambo ambayo kwamba ukiyasikiliza kwa kweli, ndio hapa anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika sisi ni wenye kutesa. Anasema walakad fatanna qablahum qaumu firauna wajaahum rasulun karim, na hakika kabla yao tuliwajaribu watu wa Firauni na aliwafikia mtume mtukufu. Watu wa Firauni walifikiwa na mtume Nabiullahi Musa alayhi salam, na akawaelezea yale ambayo kwamba aliwaelezea, lakini miongoni mwao kuna wale ambao walikubali mtume na miongoni mwao kuna wale ambao kwamba walikataa. Na miongoni mwa wale ambao kwamba walikataa akiwemo na Firauni, kisa kinatuonesha ni vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumtia adabu na kuweza kumwangamiza kwa kile kiburi ambacho kwamba Alikuwa nacho, na habari ni maarufu, na kisa cha Firauni na Nabiullahi Musa ni maarufu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an addu illa ilayya ibadullahi inni lakum rasulun amin, nipeni waja wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika mimi kwenu ni mtume mwaminifu. Nipeni waja wa Mwenyezi Mungu, yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, pamoja na mitume wengine, ujumbe ambao kwamba walikuwa nao ni ujumbe mmoja, watu waweze kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waweze kumtambua yule mtume kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio yalikuwa ni mambo makubwa mawili. Kwanza, watu wamtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pili, watu waweze kumtambua yule mtume kwamba wahakikishe kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kutambua haya mambo mawili, basi huyu mtu ama huyu mwanadamu anaanza kufanya nini? Kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kumtii yule mtume ambaye kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa an la ta'alu ala Allahi inni atikum bisultanin mubin, na msijitukuze mbele ya Mwenyezi Mungu, hakika mimi nitawaletea udhibitisho ulio wazi. Kila mtume alikuwa anakuja na alikuwa analetea watu wake udhibitisho, ama kitu ambacho tunasema kama ni muujiza. Muujiza ambao kwamba ulikuwa unaweza kufanya wale watu waweze kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Na kuna wale watu, kuna baadhi ya jamii ama kuna baadhi ya kaumu ambazo kwamba ziliomba muujiza, na sio muujiza ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine alikuwa amemwandalia mtume. Kuna wale ambao kwamba wengine walikuwa wanaomba wenyewe, wanasema tukitaka tujue kweli wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nataka utufanyie kitu fulani, sio kile ambacho kwamba wewe unakijua, si kile ambacho sisi tutakwambia. Mfano hata watu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli, masahaba walimwambia, mathalan wanamwambia ya Rasulullah, tunataka maji, tunataka uchimbe utoboe kisima na tuweze kupata maji, na maji ambayo kwamba tunahitajia yawe ni maji matamu, yale ambayo kwamba tunaweza kuyatumia. Inabidi mtume wa Mwenyezi Mungu afanye vile wanataka na wanapatiwa yale maji. Kisha kuna wale ambao wanaamini, kuna wengine wanakuwa ni kukataa. Watu wa Nabiullahi Saleh waliomba mtume wao Nabiullahi Saleh awaletee muujiza, na ule muujiza ambao kwamba wao walikuwa wanautaka sio muujiza ambao kwamba Nabiullahi Saleh nini alete kutoka kwa akili yake. Kwa sababu gani? Walikuwa wanasema kwamba tunakuona wewe kama wewe ni mchawi, kwa hivyo ile ambayo kwamba utatuletea itakuwa ni mambo ya kiuchawi, wacha sisi tukuambie kile ambacho kwamba utatuletea. Wakaambia Nabiullahi Saleh. Nabiullahi Saleh akauliza mnatakaje? Akamwambia tunataka hivi, naona huu mlima, tunataka katika huu mlima ututolee ngamia katika huu mlima. Wameketi, ututolee ngamia katika huu mlima. Mwingine anasema na huyo ngamia awe ni mkubwa kushinda ngamia wote. Mwingine anasema na huyo ngamia awe ni mjamzito ambaye amebakisha siku chache aweze kujifungua. Sasa Nabiullahi Saleh anaangalia hawa watu, anauliza ngamia wenyewe wanasema tunataka ututolee ngamia katika huu mlima, huyo ngamia awe ni mkubwa kushinda ngamia wote, huyo ngamia awe ni mjamzito ambaye atabakia kama siku mbili siku tatu aweze kujifungua. Hebu angalia mtihani kama huu. Na wao ndio wanasema ukituambia, ukitufanyia hivi, basi tutajua wewe kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa illa fala, hatutakuamini kabisa.
Nabiullahi Swaleh anajitenga kando, anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, sikia watu vile wanavyosema. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiullahi Swaleh, usijali, hiyo ni jambo rahisi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa katika ule mlima ngamia mkubwa ambaye kwamba hajawahi onekana, ngamia ambaye kwamba ni mjamzito tayari, ambaye amebakisha siku 3 aweze kujifungua, ngamia ambaye kwamba anakunywa maji haijawahi onekana. Yaani mwingine akasema anataka awe anakunywa maji vizuri yule ngamia, kwa sababu ngamia wanasema anaweza kuhifadhi maji mengi sana. Sasa akaambiwa kwamba huyo ngamia awe ana uwezo wa kunywa maji, na ilikuwa sasa yule ngamia katika mtihani ni kwamba aweze kunywa maji siku moja kwenye kisima na wanakijiji waweze kunywa maji siku nyingine. Kwa hivyo ikawa siku moja ya ngamia na siku moja ya wanakijiji. Kwa hivyo siku yenu ni mchote maji, kila mmoja ahusike kuchota maji, msizembee, kwa sababu kesho hamtaenda kuchota maji, kesho itakuwa ni siku ya ngamia. Na ikakuwa ndio hivyo. Sasa wale jamaa, Nabiullahi Swaleh akauliza, mtaamini? Wakasema ndio, tutaamini. Basi Nabiullahi Swaleh baada ya kufanya ule muujiza na ile ambayo kwamba ilikuwa inatakikana, unaambiwa kwamba wao bwana walipoona huyu ngamia, huyu ngamia mbona akunywe maji siku moja, sisi siku nyingine tukunywe maji, huyu ngamia ni kama anatutesa. Wenyewe ndio wameomba ule muujiza, lakini leo hii wanasema huyu ngamia ni kama anatutesa. Haya, tufanyeje huyu ngamia? Tumchinje huyu ngamia tumle nyama. Wamevuka mipaka tayari. Tumchinje tumle nyama huyu ngamia, ndio tubakie na uhuru. Wachane na mambo, wachane na huyu Swaleh. Huyu ni kama bado tu mambo yake ni uchawi uchawi namna hii. Basi wakakubaliana watu karibu 9 hivi, wakaketi pamoja. Haya, wakasema haya, nani ataenda kumchinja? Ukakubaliana, ukatoka mtu mmoja ambaye jina lake limenitoka, na akachukua nafasi, kwa sababu alikuwa ni ngamia mkubwa, hakuna vile wanaweza kumchinja hivi hivi, ni ngamia mkubwa hajawahi onekana, kiasi kwamba yule ngamia wanasema kwamba wale ngamia wengine wanakijiji walikuwa wakimuona wanatoroka. Wanasema huyu sasa ndio gani? Ndio baba yao ama ndio gani? Wanatoroka. Haya, ikafika siku ya kuchinja ule ngamia, wakamkata miguu, manake hakuna vile wanaweza fanya, wakamkata ule ngamia miguu kwanza, na wakamchoma mishale ule ngamia, kisha wakamchinja yule ngamia. Na Nabiullahi Swaleh alikuwa amewaambia, ikiwa mtamgusa huyu ngamia kwa ubaya, basi subirini adhabu. Walakin fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawa, wakashawishika wenyewe na wakawa ni kumchinja yule ngamia. Faqaruha, wakamchinja yule ngamia na wakamla nyama. Nabiullahi Swaleh akawaambia, mmefanyaje? Eti mmemchinja ngamia? Basi subirini kila ambacho kwamba nilikuwa nawaambia. Siku ya kwanza, walipatiwa siku 3. Unaambiwa siku ya kwanza, adhabu ya kwanza, nyuso zao zilibadilika zikakuwa manjano. Watu wote, kijiji kizima, nyuso zikabadilika. Na yule mtoto wa ngamia alipoona vile mama yake amefanyiwa vile, akarudi ndani ya mlima na akapotelea kule. Siku ya pili nyuso zao zikabadilika zikakuwa nyekundu, kila watu wote katika kijiji. Na siku ya tatu nyuso zao zikabadilika zikakuwa nyeusi. Siku ya nne ambao walikuwa wameahidiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowatumia ukelele, wakawa kila mmoja ni wakafariki majumbani mwao, wakawa wamefariki wote kijiji kizima. Katika nini? Ndio unakuta kwamba kuna wanasema kuna ashkal awalina wa ashkal akhirin. Kuna yule ambao kwamba alimchinja ngamia Nabiullah Swaleh, ni miongoni mwa waovu wakubwa, na yule ambao kwamba alimuua Imamu Ali Abdullah bin Abdurrahman bin Muljim. Ndio ukisikia wakisema ashkal awalina wa ashkal akhirin, yani muovu wa kupindukia wa kwanza aliyemchinja ngamia Nabiullah Swaleh, na muovu wa kupindukia aliyemuua Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo anasema wala wa an la ta'alu ala Allahi, wala msijinyanyue kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa hapo angalia watu wa Nabii Saleh namna walivyojinyanyua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha mwisho wao ikakuwa vipi? Inni atikum bisultani mubin, hakika mimi nitawakujieni na udhibitisho ulio wazi. Mtume anakujia na udhibitisho, lakini hawa wenyewe waliomba zile miujiza na ule udhibitisho ili waweze kutambua kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa inni uttu birabbi wa rabbikum an tarjumuni, na Nabiullahi Musa anasema nami najikinga kwa Mola wangu na Mola wenu ili msinirujumu, yani mnipige mawe. Musa anasema mimi najilinda kwa Mola wangu na Mola wenu ili msiweze kuniumiza. Ni mitume wangapi ambao kwamba wamekuwa ni wenye kuumizwa? Kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosifu wana Israeli ama Bani Israeli, anasema kwamba walikuwa wa kila mtume wanapowajia wao wanamuua yule mtume bighairi alhaqi, pasina haki. Basi wanamsingizia yule mtume jambo kisha wanamuua yule mtume. Bani Israeli wameua mitume wengi sana, na hata leo, hata mtume wetu Muhammad walijaribu, si hata wakujaribu, wamefanya njama nyingi sana za kummaliza mtume wetu Muhammad. Na ndio unakuta kwamba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndio unakuta kwamba wakati walipopata bishara kwamba kutakuja mtume, sasa wao miongoni mwenu, sasa wao wakawa wanasubiri yule mtume aje kwanza atoke miongoni mwao. Kisha huyu mtume alipotoka katika Waarabu wakachukia,